Tumewasikiza na nimewasikiza kwa makini na nimefurahi ya kwamba tumekubaliana tushirikiane. It cannot be business as usual going forward. Ile mambo wananchi wamesema, ukiona waziri amekaa siku mzima, nimekuwa hapa, tumekuwa na IG wa Kenya mzima. It's because we take these issues seriously and we must implement these issues. So kwa sababu tumechoka, si niseme tu nimesikia, hakuna haja kuongeza maneno mengine, hakuna haja. But what we will have, we will have order in our city. I want to assure you. Hiyo siasa mingi ati oh, tukifanyiwa hivi tutafanya hivi, there will be order. The rules are to be followed by everyone. And rules help us all operate. So whether it is boda boda, whether it is nightclub, whether it is, rules must be followed. So I'm happy tuko na police hapa, tuko na IG, na the DIGs, we have the minister, we have the NGAO officers, we have my sub-county officers. Please, we have heard the citizens. The second thing I will tell you, because nimesikia watu wengi wanauliza mambo ya garbage, that one do not worry about. Garbage had to be sorted out fundamentally. Hapo awali ilikuwa inafanyiwa tu juujuu ati contractor walipwe mabilioni, it is not sustainable. Mara ya mwisho watu kuandikwa environment Nairobi was in the 80s. Na shida ya kwanza ilikuwa manpower, ya pili equipment, ya tatu logistics, which has taken us to solve. Ya kwanza tumeandika vijana Green Army 4,000 permanent and pensionable, wako katika county government ya Nairobi. Ya pili ndo tumeinvest kwa equipment, muona zikikuja tunaziongeza, na sasa tumesign mambo ya waste to energy, ile alikuwa anasema ya Dandora. They will be producing 45 megawatts of power. Ya tatu ni mambo ya logistics. Ni ukweli vijana wanaokota takataka wanaweka kando ya barabara ili ikauke kwanza ndio ibebwe na lori, lakini kabla ya kubebwa, wakati exchequer ya national imechelewa, unapata hiyo lori haina mafuta, which is why we've created Green Nairobi Limited, ambapo pesa ya environment inakuwa ring fenced hapo. Si ati pesa ya environment inaenda kulipa mshahara ama kulipa mambo ingine. Kwa bili ya maji, ile bili yako ya maji, 10% of it will be going to the environment. Just how it used to be when we were growing up in this city. Tulikuwa na Kamero, tulikuwa tunalipa maji, asilimia 10 ilikuwa kwenda kwa mambo ya mazingira. So don't worry about it. We are going to sort it out. But as my friend has said, everybody must take care of their responsibility. Kuna wakati nimekuwa kwa soko, mama anauza nyanya, vitunguu na maembe, ananiuliza, "Governor, mbona kuna takataka hapa mbele yangu?" Hiyo takataka ni maganda ya nyanya, vitunguu na maembe. Ama sasa jameni, nitoke City Hall niokote ile wewe unauza kwa duka yako? The laws are there, all we need to do is to There is one category of people wametupatia shida. Private wanaokota takataka hapa, hawafikishi Dandora, wanamwaga kwa barabara. Will you blame the county for that? Tumekubaliana na NTSA. Once we spot those, once anyone spots those, we remove their license, tunatoa plate zao na tunapiga hiyo gari marufuku. So if you see us being hard, it's clean. Mji ikae kama capital city, a global city. So kama tuwafinya kidogo, poleni, tutaomba msamaha huko mbele. Kwa sasa mji lazima ing'are. Ya mwisho, juu sitaki kuongea mambo mengi. Hiyo mambo ati sijui ati polisi ati anachukua ama cartel wanachukua kifunguo ya boda, that's not an excuse to ride on the wrong side of the road. It is not an excuse to go anti-clockwise. Kwani kifunguo haitolewi anti-clockwise kwa roundabout? Rules will be followed. And I'm instructing my officers, if the police will not do it, nyinyi, you see somebody doing the wrong thing, take those bikes. Muzifunge. When I got into office, I released 2,000 bikes. Wakirudi kwa hiyo maneno, wafanye ajali, tunalipia watoto mayatima school fees kwa sababu jamaa ameamua aendeshe bike vibaya. So please, police, help us. If we are to go strictly by the law, traffic is devolved. But why are we working with you is because Nairobi is big. If you look at what was gazetted by the IGTRC, they gazetted the entire traffic management. Ukienda Mombasa, ni barabara moja pekee mnaangalia. But in Nairobi, we are working together because we need your support. So isiwe ati we are turning a blind eye on something that is obviously wrong.
Let us not do that tafadhali. Naomba. Na nyinyi ni marafiki wangu. Nawaomba. That order is for the benefit of all the people of Nairobi. Kukiwa na mpangilio, kila mtu ana benefit. We've heard from the hawkers. They're also Kenyans. Don't tell us ati makiosk zote zitolewe. Let's learn to appreciate each other. Hata ule mtu mwenye anauza kwa barabara, si kutaka tujenge masoko, lakini usidharau mtu mwingine. Wewe umevaa suti na tai, watoto wako hawana Mungu mkubwa kuliko mtoto wa hawker. No. But also hao hawkers, na tunaongeanga na nyinyi, mnajua mpangilio wetu. Time na barabara gani. Ukiwa in the wrong place, Gachanja, usinipige simu. If we all respect everyone and all care for each other, Nairobi, there's enough for everybody's need, but not enough for everybody's greed. That is how we will run our city. Sawa sawa? So tusidharau mtu mwingine. Kesho inaweza kuwa ni wewe uko hapo kwa barabara. Ni Mungu ndo anatupatia. Si ndio hiyo? Mtoto wake ako na haki kama mtoto wako. Wewe unaamka asubuhi, unavaa uniform, unaenda kutafutia watoto wako. Mwingine anaamka asubuhi, anachukua gunia, anaenda kuuza, anatafutia watoto wake. Tuwe tu na mpangilio mzuri. Tuseme wewe usifungie duka ambayo mtu analipa rent na analipa county, anafanya biashara. Let us be people utu, just some, tuwe na roho ya mtu mwingine. Consider others better than yourself. Let us love each other. Let us care for each other. Sometimes kwa barabara nikiona wale wanauza switi, hata mimi nanunua, lakini namwambia please mchunge msilete uhalifu hapa. And they're the ones who give us security. Sawa sawa. But what we will not allow is clearly illegal activities. Na unajua watu wamejiona ni wajanja sana, wanapiga siasa na wanafanya makosa. How do we have 100, how many, 77 billboards on James Gichuru? Alafu tukizing'oa, mtu anakuja hapo mwanasiasa na polisi. IG, please don't allow that. Please. Loitoktok Road, Harun, you've told me how many are they? 100 and something. We are going to remove them. Because those people are cutting down trees to put billboards. We want a green city. No matter who it is, there are people who've come with guns to my officers when they're enforcing the law. Bwana said that let's work together. And we'll create that order. Saizi Kenyatta Avenue hakuna hata moja. Because that is the gateway to State House, to Parliament, to the CBD. Alafu mnasema mnataka kuishi maisha London. Mtaishiaje maisha London kama tunakubali ujinga ndogo ndogo kwa mji wetu? So please allow us to implement. As I go to conclude, public officers must be respected. Tumekuwa na visa ambapo watu ambao wanaenda kunusuru wananchi kwa mkasa wa moto wanapigwa mawe, they are being attacked because on one night the number of fires my officers respond to are so many. They put their lives on the line to go up buildings, to save children, to save women. Alafu wanapigiwa mawe. Hatutakubali hiyo. Please, police officers, work with us. Vile nyinyi mnafaa kuheshimiwa, pia officers wetu wapatiwe heshima yao na wananchi. In some countries, ukigusa dereva wa basi utafungwa maisha. Try it in Paris. Try it in London on the double decker bus, kugusa dereva wa hiyo basi. Lakini Kenya siku hizi tunaona polisi anakimbizwa na wananchi. Kanjo anakimbizwa na wananchi. Should we allow that? We will lose our country. So please, watu wetu wa community policing, watu wetu wa nyumba kumi, you are one family. Let us work together to make sure there is order and dignity to our officers. We are doing a number of improvements. Maneno mingi yameulizwa, mambo ya mabarabara, nimeulizwa mambo ya street lights. Help me deal with the vandalism. Zile ambazo mmesema mingi, taa imewekwa. Watu, in fact now hizi makable za stima tunazikata ziwe 20 meters because tukizikatakata wale wezi haina faida kwa wezi. Why do we have to do that? That in a city like Nairobi tunakata waya ya stima tufunge na masking tape, sijui na ile insulating tape ndio isiibwe, na zinaibwa mchana. We must work together. That is your money. That is taxpayers' money. Finally, nataka mjue ile kazi ambayo tunafanya pamoja in your sub-counties, because mnarudi kwa sub-counties. Watu wamelia mambo ya drainage, watu wamelia mambo ya mabarabara, tumetafuta pesa. And I will list just a few because kuna watu wameuliza. Kule Embakasi East, Kibiko Muhuyu Vision Road tayari tumepata contractor. That one is going to go on. Komarock Estate Road nimeona MCA wako, alikuwa hapa wa Komarock. Alikuwa hapa, hiyo pia tumeweka. Kajuju Road inaendelea. Hiyo iko East. Embakasi Road to Embakasi Village imekuwa inasumbua watu, it's 4 kilometers, waziri. Ring Road mpaka Kemsa access, it is being done full construction. Aviation School to Fedha, Tasia Estate, Nyayo, Embakasi Gate B tunafanya na bypass Mihango Link Road. Tukienda pande ya Embakasi West, Umoja 1 SDA Road mmeona inaendelea. Rockfields LM Church na tena police post, we are doing them. Kwa Maji Road, Umoja 3 Stage Superloaf. Hapa Westlands niliona na kina Nancy wanasema it's the only constituency in English. Spring Valley na Brookside Drive ambapo imekuwa na flooding, kujua watu walijenga kwa mto. Unajua sasa mnajenga nyumba kwa mto, inanyesha, mnasema ni Sakaja. Kwani surely how is it me? Those houses were built in the 80s, but we are digging a big trench, we are sorting it out. Brookside Drive, Third Parklands Avenue na General Mathenge. Ukikuja Kasarani AIC, access Kasarani, I saw the DCC here. He can confirm where, sijui ameenda wapi. Yes, my friend. AIC Kasarani access. Alafu Thindigua Road, I think that must be Roysambu. Ngumba East, Zimmerman, Yosairu, Ridgeways Lane. Tukuje kwa KJ, anajua mama wa who is going on, ile tuliomba rais ametusaidia na ile PC Kinyanjui access plus Kinyanjui Crescent. Tukuje kwa Mama Dago Jacaranda ambayo imeliliwa sana, Invegara, Karandini, Ndemi Road, Simeti, Rose Avenue and many more. Hakuna haja kusoma zote. The point I'm making is that we've taken time to make sure we do our part as a government. Please nyinyi pia mfanye pande yenu. Hawa na niko na idea I want to process. Community policing officers ama volunteers tuanze kuwapeleka rada kama CHPs. Vile CHPs tuliwatetea hapo mbeleni tukaomba wapangwe. Saizi CHPs wanalipwa 35 na county, wanalipwa 25 na national. I think policing, watu wa community policing pia tutaanza kuongea na rais. Hii mnisaidie niombe rais, ndio pia nyinyi muwe na ka stipend mzuri zaidi, something good to go around. Si ni kweli? I think that's something that can work. The same thing as our brothers and sisters who are helping us with our facilities. So mimi nitamalizia hapo, asanteni sana. Please let us make something different. Let us make something different. Let's make Nairobi work. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi nitaachia hapo. Waziri, thank you for staying with us the whole day. We are coming to follow up those things. I already wrote to the agencies about the County Policing Authority that the National Police Act, Service Act provides for. It's supposed to have representatives from each sub-county, from the county assembly, from the county government, from the IG. We've done our part. Sasa pande yako. Asante sana.